Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Dr. Philip Isdor Mpango, Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Dr. Hussein Ali Mwinyi, Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, waheshimiwa viongozi wote mliopo meza kuu, pamoja na viongozi ambao mpo pamoja na waalikwa wetu, assalamu alaikum. Na wasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Asante sana. Mheshimiwa Rais, kwanza kabisa na mimi nachukua fursa hii kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu ambaye ameweza kutukutanisha hapa leo tukiwa wazima wa afya, lakini vile vile kwa niaba ya mwenzangu Waziri wa Fedha na Mipango, tunachukua fursa hii kuishukuru Kamati Kuu ya Taifa ya Sensa ya Watu na Makazi ya mwaka 2022 chini ya wenyeviti wenza Mheshimiwa Kassim Majaliwa Majaliwa, Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na Mheshimiwa Hemed Suleiman Abdullah, Makamu wa Pili wa Rais wa Zanzibar, kwa miongozo mbalimbali katika kufanikisha maandalizi ya shughuli kufikia hatua ya kukutana hapa leo. Nashukuru vile vile wanakamati wa kamati ya maandalizi ya hafla hii kwa maandalizi mazuri kabisa. Mheshimiwa Rais, tukio la uzinduzi wa nembo na tarehe ya sensa ni tukio ambalo tumekuwa tukilisubiri kwa hamu kubwa, kwa kuwa ni moja ya matukio makubwa katika mchakato mzima wa maandalizi ya sensa ya watu na makazi, hasa inapofika wakati kama huu ambapo jukumu kubwa lililo mbele yetu ni kutoa elimu kuhusu umuhimu wa sensa na kuhamasisha wananchi kushiriki katika zoezi hilo tarehe itakapofika. Hivyo kwanza tunawapongeza wataalamu wetu ambao wamebuni nembo hiyo, na vile vile tunavishukuru vyombo vya juu vya usimamizi wa sensa, yani Kamati Kuu ya Taifa ya Sensa na Kamati ya Taifa ya Ushauri wa Sensa kwa kuridhia pendekezo la kuwa na nembo ambayo utaizindua hapa leo. Mheshimiwa Rais, kuzinduliwa kwa nembo na kutangazwa kwa nembo kwa tarehe rasmi ya sensa hapa leo ni kielelezo kingine kuwa sensa iko mlangoni, imekaribia. Hivyo ni ukumbusho kwetu sisi tuliokabidhiwa dhamana ya kusimamia na kuwezesha utekelezaji wa mchakato wa maandalizi ya sensa kufanya kazi kwa kujituma na kuongeza umakini ili kuimarisha utayari wetu wa utekelezaji wa sensa. Katika mnasaba huo, Mheshimiwa Rais, napenda kukuhakikishia kuwa wizara zetu mbili zinazoshughulikia fedha na mipango tumejidhatiti kuwa masuala yote yanayohusu uwezeshaji na utekelezaji wa mchakato wa sensa yanasimamiwa vizuri na kutolewa maamuzi kwa wakati ili sensa ya watu na makazi ya mwaka 2022 iweze kufanyika kwa ufanisi. Kwa upande mwingine, Mheshimiwa Rais, mimi na waziri mwenzangu tutaendelea kuziongoza na kuzisimamia vyema taasisi zetu hizi mbili, yani Ofisi ya Taifa ya Takwimu NBS na Ofisi ya Mtakwimu Mkuu wa Serikali OCGS, ambazo ndizo zinaratibu kusimamia na kuongoza masuala na shughuli zote za kitaalamu za zoezi hili. Mheshimiwa Rais, mimi na mwenzangu Waziri wa Fedha na Mipango tuna matumaini makubwa kuwa sensa ya watu na makazi ya mwaka 2022 itatupatia takwimu za idadi ya watu zilizo bora zaidi kuliko sensa zilizopita. Takwimu za sensa ndizo ambazo zinatuongoza katika kupanga, kufuatilia na kutathmini mipango na programu zetu za maendeleo za muda mfupi, wakati na za muda mrefu katika kipindi cha miaka 10 ijayo. Aidha, kwetu sisi Zanzibar tumo katika maandalizi ya mwelekeo wa dira ya maendeleo ya 2020-2050 utekelezaji wake. Hivyo matokeo ya sensa yatatupatia viashiria muhimu vya kijamii, kiuchumi, mazingira ambavyo vitatuongoza katika kuandaa dira bora kabisa na mipango mingine ya maendeleo iliyosheheni ushahidi wa kitakwimu. Mheshimiwa Rais, kwa kumalizia, naomba nikiri kuwa taasisi zetu mbili hizi zinafanya kazi vizuri na kwa ushirikiano wa karibu, kitu ambacho inazifanya kuwa mfano bora wa ushirikiano kati ya taasisi za Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar na zile za Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Maandalizi haya ya sensa yamekuwa yakiendelea kwa ufanisi, sio tu kutokana na uweledi na uzoefu wa wataalamu tulionao, bali pia ni matokeo ya ushirikiano wa karibu uliojengwa kati ya taasisi hizi mbili kwa kipindi cha muda mrefu. Hivyo, Mheshimiwa Rais, naomba nizipongeze management za taasisi zetu hizi mbili ambazo, Mheshimiwa Rais, watendaji wake wakuu ni wanawake. Vivyo hivyo wenye viti wa bodi wa taasisi zetu hizi mbili, Mheshimiwa Rais, ni wanawake. Tuhongere sana. Mheshimiwa Rais, jukumu langu hapa ni kutoa maelezo mafupi ya kuonesha namna wizara zetu pamoja na taasisi zetu zinavyoshiriki na zinavyoendelea kushiriki kutekeleza sensa ya watu na makazi ya mwaka 2022. Kwa kuwa maelezo tayari yameshaelezwa walionitangulia, ninaamini kwamba maelezo yangu vile vile yatakuwa yametosheleza. Mwisho, napenda kwako na wageni wote ambao wamehudhuria hafla hii. Asanteni sana kwa kunisikiliza. Sensa kwa maendeleo, jiandae kuhesabiwa. Asante sana.